Habari, karibu katika episode namba 3 ya kujua mambo ya muhimu na ya hatari kabla ya kubeba ujauzito au kufunga ndoa. Awali ya yote, usisahau kusubscribe na kutani notification ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu. Siku ya leo tutaangalia vipimo vikubwa na vya muhimu ambavyo wengi wetu tumekuwa tukipuuzia, lakini vina maana kubwa sana kupima kabla ya kubeba ujauzito au kufunga ndoa. Karibu tujifunze. Kipimo cha kwanza ni blood grouping and rhesus factor. Kipimo hiki baadhi ya wengi wetu tumekuwa tukipuuzia kupima, na wanaobahatika kupima basi ni upande wa wanawake tu, huku tukiacha upande wa wanaume. Siku ya leo tuko hapa kujifunza wale wote tunaopuuzia kupima kipimo hiki, kwani kuna kitu kinaitwa rhesus factor incompatibility. Rhesus factor incompatibility ikitokea huenda kuathiri mtoto atakayekuwa tumboni, kama vile manjano, matatizo ya ini, matatizo ya moyo, upungufu wa damu, kuathiriwa kwa ubongo na hata mtoto kufia tumboni. Hivyo niko hapa kukumbusha kufuatilia na kupima kipimo hiki ili ukibainika kuwa na matatizo upatiwe msaada wa kitabibu mapema. Kipimo cha pili ni fertility test. Hiki ni moja ya kipimo ambacho ni muhimu sana kupima kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kipimo hiki kitawasaidia kujua kama wote mnaweza kubebesha mimba bila tatizo lolote, na kama ikagundulika kuna matatizo, basi kipimo hiki kitaweza kutoa majibu sahihi ya chanzo cha tatizo na kupatiwa matibabu kamili ili muweze kupata mtoto. Usisubiri tatizo litokee ndio ukumbuke kufuatilia kipimo hiki. Yaani usisubiri uingie kwenye ndoa, mtafute mtoto mkakosa, ndio uanze kufuatilia kipimo hiki. Utakuwa umechelewa. Chukua tahadhari kabla ya hatari. Kipimo cha tatu ni STI test. Hiki ni moja ya kipimo ambacho ni muhimu sana kupima kabla ya kuingia kwenye mahusiano au ndoa. Vipimo hivi vitawasaidia kujua kama mwenzi wako au wote mna magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa kwa mama mjamzito huleta matokeo hasi kama vile kujifungua kabla ya muda kufika, mimba kutoka, matatizo ya macho na hata upofu, pamoja na maambukizo sehemu za ubongo kwa mtoto. Hivyo usichukulie poa magonjwa ya zinaa. Pia kupima mapema itakusaidia kumkinga mwenza wako dhidi ya huo ugonjwa na kupata tiba sahihi mapema kabisa. Kipimo cha nne ni genotype compatibility. Hiki ni kipimo bora na muhimu kupima kabla ya kuamua kubeba mimba au kufunga ndoa. Kipimo hiki kitawasaidia kujua kama kuna uwezekano wa baadaye kuja kupata mtoto mwenye ugonjwa wa selimundu, kwa kitaalamu unaitwa sickle cell disease. Nadhani sisi sote ni mashuhuda namna gani ugonjwa huu unasumbua na kutesa na hata kuchukua uhai wa wapendwa wetu mapema ingari tunawahitaji. Hivyo, kabla ya kubeba mimba au kufunga ndoa, ni muhimu sana kupima kipimo hiki ili kuchukua tahadhari mapema na matibabu ya mapema. Kipimo cha tano ni mental assessment. Hii ni muhimu sana kujua afya ya akili ya mwenzi wako kabla ya kubeba mimba au kufunga ndoa, na kukumbusha mapema ili watoto wako wasije kukulaumu baadaye kwa uchaguzi uliofanya kwa wakati huu. Ni muhimu sana kupima na kujua afya ya akili ya mwenza wako kabla ya kubeba mimba au kubeba ujauzito. Narudia tena, ni muhimu sana kupima afya ya akili. Ni muhimu sana kupima afya ya akili. Kipimo cha mwisho kwa siku ya leo ni maambukizi ya virusi vya ukimwi. Katika hali ya hatari, kuna watu hadi karne hii wamekuwa wakidharau kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kujua afya yako mapema itakufanya kuchukua hatua mapema kumkinga mtoto asiweze kupata ugonjwa huo, pamoja na mwenzi wako kutopata ugonjwa wa virusi vya ukimwi. Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Wahi kupima sehemu zote za kutolea huduma, tuzalishe kizazi bora cha baadaye. Jina langu ni Mr. RI. Usisahau kusubscribe na kutani notification ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu. Karibu.